Bana, mambo vipi mdau wa burudani na mtazamaji wa Mwananchi Digital? Naitwa Omar Masimba na leo nimekusogezea moja kati ya story ambazo zimeshika vichwa vya habari kwa asilimia kubwa nchini Marekani. Story iko kama hivi, inasema kwamba watoto saba wa mkali wa hip hop kutoka Marekani ambaye kwa sasa yupo gerezani kwa tuhuma za unyanyasaji wa kingono, jana Novemba 4 wamesherehekea siku ya kuzaliwa kwa baba yao kwa njia ya simu kutokea gerezani. Watoto hao wameonekana wakiwa na furaha kufuatia video inayoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii, huku wakiandaa keki na kumtakia kila laheri baba yao katika siku yao ya kuzaliwa, kitendo ambacho kilimfurahisha, huku katika ukurasa wake wa Instagram kukiwa kumechapishwa ujumbe usomekao kitendo hicho kimeifanya siku yake kuwa bora. Katika video hiyo Diddy alisikika akisema, "Ninawapenda nyote, nawapenda sana, siwezi kusubiri kuwaona. Najivunia nyinyi nyote, asanteni kwa kuwa imara na kuwa upande wangu. Nawapenda sana na ninayo furaha kuwa nina familia bora duniani," alisema Diddy kupitia simu.
I love y'all so much.
You, Pops. We miss you.
I can't wait to see y'all. Can't wait to see y'all.
Yep.
And I just want to say I'm proud of y'all.
Yes, sir. Can't wait either.
I'm proud of y'all, especially the girls. I mean, all of y'all. But just for being strong. Thank y'all for being strong, and thank y'all for being by my side and supporting me. I love y'all. I got the best family in the world. My birthday, I'm happy. Thanks to y'all giving me this call. Thank you very much. I love y'all.
We love you more.
Love you.
Can't wait to see you in a couple of days.
Love you, Daddy.
I see y'all in a couple of days.
Say it again.
What you say?
Yeah.
I love you too, baby.
She eating it?
Jesse Delilah, with Jesse Delilah Cancer.
Yo, yo, Pops.
Hi, we're right here.
Chance right here on the phone too.
What's up, girl?
Pops, love eating all your cake, so you're not gonna have none left.
She's literally.
Sean John Combs maarufu kama Diddy alizaliwa Novemba 4, 1969 Harlem huko New York nchini Marekani, na kwa mara ya kwanza amesherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa gerezani huku akisubiri kesi yake kuanza kusikilizwa Mei 5 mwaka 2025. Diddy alikamatwa kwa mara ya kwanza Septemba 16 jijini New York kwa makosa makubwa ya unyanyasaji wa kingono na mengineyo, hata yale ya utakatishaji fedha pamoja na ulanguzi wa dawa za kulevya. Kama nilivyokuambia mwanzoni, naitwa Omar Masimba. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare hichi ambacho unakutana nacho kwenye Mwananchi Digital, na pia uwe wa kwanza kuendelea kupata taarifa zote za kiburudani kutoka kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Chao.